Mkuu wa mbio za Mwenge Kitaifa ndugu Abdallah Shaibu Kaimu amekipongeza kikosi cha Zimamoto na Uokozi katika kusimamia vyema miradi ya kimkakati. Kiongozi huyo ameeleza hayo wakati alipotembelea ujenzi wa soko la wajasiriamali liliopo Kwanyanya, Shehia Chuini, ambalo unasimamiwa na kikosi hicho.
Kikubwa na kwa dhati kabisa ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa uongozi wako na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Wewe, viongozi wako, uongozi wa manispaa ukiongozwa na mstahiki meya, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo pamoja na wananchi wapendwa. Lakini kama itoshi, nimpongeze mkandarasi wetu KZU, kwa dhati kabisa mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Naamini dhamira ya Mheshimiwa Rais wamewatumia nyinyi kama wazalendo ili kuhakikisha mnaenda kuunga mkono na kufanya ujenzi huu kwa dhamira ya dhati na kwa moyo wa kujitolea kabisa. Tunatambua wananchi wetu wanayo imani kubwa. Tunatambua wananchi wetu wanaotegemea mradi ule hususan wajasiriamali kupata mazingira bora na rafiki. Hivyo ni waombe ndugu zangu, tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tufanye kazi usiku na mchana, tuhakikishe mradi unakamilika kwa wakati pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizokuwepo.
Naye mkuu wa wilaya Susan Peter Kunambi amesema ujenzi huo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati alipokuwa akiomba kura na kuahidi kuweka mazingira bora ya kufanyia biashara kwa wajasiriamali.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, hapa tulipo ni katika eneo la Kwanyanya, shehia ya Chuini, kwenye mradi wa kimkakati, mradi unaotekelezwa kutekeleza ahadi zilizotolewa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati alipokuwa akiomba kura. Aliahidi kuweka mazingira bora kwa wajasiriamali wote nchini, na ahadi hizo ameanza kuzitekeleza.
Katika hafla hiyo, kamishna wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdallah pamoja na maafisa na askari wa kikosi hicho wameshiriki katika mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru maeneo ya Kilimani pamoja na kupanda miti aina ya mkoko kwenye eneo la fuko ya Kizingo kwa lengo la kuimarisha mazingira ya eneo hilo. Ujumbe wa mwaka huu, lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Nikiripoti Ilafat Mohamed,